No.
He's an awesome.
34 minutes past 11 in the AM. Remember listening to We Talk Show ndani ya Blue Radio, bringing you all the vibe. My name is Esther Chiro.
It's Gloria Maingi.
Hey, Gloria. First April iliingia ikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapa Blue Radio.
Hey, wanasemanga first April is Fool's Day. And let me tell you, Maina.
Yeah.
Mi pia niliweza kuprank msee. I pranked my man.
Ah. Me, I was pranked.
Who tell me you was a hair?
And I fall for it.
Wait, what?
Yeah, a friend of mine lied to me that amekuwa arrested and he needs some cash. Okay, I sent him 1,000 bob. Baadaye anaanza kunichekela ati, oh, I felt so bad.
Oh no. Oh, you felt for it.
Yeah, he pranked me. Yeah, nikamtumia thao. Afu anaanza kuniambia ukisota wewe nipigie, but I'm not refunding.
Is it a man or a woman?
Nene. A boy.
A boy.
Yeah.
Oh my goodness, sorry. So me, I pranked my man.
Yeah, I fell for it.
And I'm like, you know what, babe? Nimeibiwa bag, nimeibiwa handbag.
Allah.
Nikivuka bridge, nilikuwa kwa tuktuk alafu sikuwa nimeweka vizuri. The first time I know, literally I know he felt for it. But baadaye anakuja anajifanya anakataa, anajifanya yeye ndo anajua. He felt for ati what? Umeenda kureport police station? I'm like, I'm going.
Yeah.
I'm really crying. I'm crying.
You're pretending you're crying.
But that was ile mtu aki from the call, mtu angejua huwa analia.
But you were faking. Allah.
Like, guy umeibiwaje? Imagine even ali add call ya beshte yake.
Oh.
Eti what? Ati umesema nini Esther?
Allah.
Nimeibiwa handbag. Wapi? Nikivuka bridge. Na nani? Nilikuwa boda tu amevaa helmet aka.
Helmet.
Naje?
I can imagine that time when ulikuwa una fake that thing.
Alafu imagine I'm telling him nimeibiwa hadi voters ID. Anasema hey, hauko kadi wewe. Sasa mimi niko in a serious situation alafu naambia siko kadi surely.
Anaongelea kadi.
Eh? So he felt for it, I know.
Sasa ulimwambia baadaye ama yule ulimwacha?
Baadaye alikuja akajua, I guess waliambiana huyu ni kama anatuprank. Ati unadhani mimi ni Masai? Unadhani mimi ni Masai? Like what do you mean Masai?
Si alikuwa asha fall for it already.
He felt for it. Sasa anakataa, anasema tulikuwa tushajua lakini sijui. So back again during the week there is this young lady called Wandia.
Alifanya mambo.
Hey, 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 unajua, she really did the worst because aliprank the mother, informing her mother that she was pregnant.
She did the worst.
Unajua mamake alifanya nini? Mamake badala ya kuwa shocked akasema mimi kwanza hata usinilete hizo. She delivered a savage response.
Bring it on.
Akisema mamake alisema umemwambia navuta bangi ikiwa na mbegu kweli wewe?
Eh, eh, eh.
Because literally the mother knows huyo chali ako naye hatumangi hata za credit, so mtoto ndo ataweza kulea.
Allah. Also, the mother knew already that this lady has a boyfriend. Okay.
Umemwambia navuta bangi ikiwa na mbegu kweli wewe?
Allah. Trying. What is she trying to mean? That's ni mkali like.
Asijaribu.
Oh, yeah, I get it.
Asijaribu, asijaribu. And the mother really mocked the nani?
The man.
The boy's financial state because anasema hata credit haiwezi kununulia, so mtoto anaweza lea.
Oh. Hapo sasa.
Umemwambia navuta bangi ikiwa na mbegu. That statement really ingefanya tu, ingeweza, hapa.
Mi ningechekea hapo tu kwanza. Hiyo prank inaweza ishi.
The lady really laughed actually because sasa,
She least expected that.
Ati the lady is like, see, he is a present dad. And I'm like, tena ukome.
Present what?
Ukome, unikome. What do you mean that the father is present? Kwani ni wangapi ukiwa na mimba the president alafu ukishazaa na kutoroka? So the video really went online. I'm like, hey, huyu mama ni savage. Anasema mimi sitaki kuwa mshosho sahi.
Allah.
So mama bado ako motomoto.
Dot com.
Mama.com hataki kuitwa mshosho.
What do you mean shosho? Allah.
Hataki kuitwa mother-in-law. Yeah. The mother literally said mimi sitaki kuitwa mshosho. So I don't want any grandchild right away.
Ah, it's not good. Hey.
And now we are connecting it na mama na boyfriend na girlfriend. A 21-year-old boy anavaa kama msichana, anataka kwenda kwa kina mdada, aseme yeye ni msichana, kumbe yeye si msichana.
Kanzu haswa.
Now it reminds me back from the fasihi simulizi andishi Sugar Kidada na ndevu.
Bas.
You read this? You read this? The set book?
Yeah, I read that set.
Sugar kidada na ndevu. Now we back again here.
Hey, lakini sure.
Just kwani hakuna places ni mingi za kumeet huko nje?
Si ndio?
Why would you wear like a lady and useme unataka? Kwani ulikuwa unataka agenda gani alikuwa nayo? Because I think there was an agenda behind that, because it's not that eti nataka kuvaa nguo niingie kwenu.
Hata wacha hivyo. Maybe he had no option.
Aje sasa, ama the ni umbwa kali.
Maybe the lady did not want to come out of that house.
Ni gate kali. Maybe ni gate kali.
Yes.
'Cause tell me why ile jalbabu ya Waislamu, that jalbabu ndo the boy alivaa.
You want to mean parent hakuwa anasikia sauti ni ya mwanaume?
I don't know.
Hey, this is so serious. Hata kama
Jalbabu amevaa for him just to kwenda kumeet nani, the girlfriend in her father's house. Why? Places ni mingi sana. Hata ungemwambia tu basi toka hapa kwa gate. I don't know, it's either ni msichana amekaliwa, ni gate kali.
Msichana ako na shida ya kitu kaa hiyo.
Yeah, the girl is not being given permission to kutoka tu hivi hivi, because if the boy is 21, so it means the girl is younger, maybe she's still nani, learning, studying or somehow, because you cannot be telling me tunatoka tu naenda kuangalia msichana kwa umevaa nguo. Hata we mwanaume, hata we msichana pia nitakutandika mimi. Hata ningekuwa mzazi ningekuchapa.
Kwani do still parents lock children your design, like mtu hawezi toka nje?
They do, They do. Kama wewe umeachwa freedom ni wewe.
Mom used to tell me that you can go meet your friend, but come early, ama akuja hapo kwa home. Ako anampea nani permission. Kama ufanye kitu mbaya, mbona sasa basi affect?
Ni kitu mbaya.
So ni kitu mbaya wanafanya. Juu mama anallow maybe ama akija kwetu maybe kunigotea, like classmates.
Of course.
Anataka kujia kitabu nini nini. Alikuwa allowed kukaa kwa nyumba. Ai, but yeye akufake mtu avaa hivyo.
Sugar kidada na ndevu.
Aliamua kuifanya tu, amefanyia practically.
And hopefully hiyo kitu ilitolewa akajulikana kama venye the story was saying, because the story, the man alitoa ile jalbabu na akaonekana na ndevu after now realizing pia ako na ball.
Mi nimeona hiyo picha nikaona unaweza notice hata wewe kama parents this is a man.
Yeah, so I don't know what was the mission for that young boy kuvaa that kajalbabu thing, alafu you have the audacity ya kuingia kwa kina msichana.
Ndio. Hai.
Unaanza tu kusema tu ile hodi pia maybe ana base, maybe we can be judging na maybe ana base, eh? Kama Esther Chiro hapa, hii base yake ni sawa, itajulikana, lakini wewe baby, hello.
Umeamua kujiroast. Hai, hata kama.
Yeah. So I really don't know all this, what was behind that, but it is what it is.
Mbaya. What transpired. We need to hear all side of the story.
So, Yeah, Yeah, ni venye saa hatujaambiwa.
Never know. Yeah, they're keeping it hidden.
Yeah, tell us, but nimewapea namba leo, 07 377480067. Remember, our social media handles is @BlueRadioKenya, @BlueRadioKenya, or at www.blueradio.co.ke. Keep it locked. We're taking a short commercial break, and when we come back, tunakuja na mengi zaidi. Don't touch that dial. My beautiful name is Esther Chiro.
And Gloria Mengi.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.